Anaitwa Nyoro. Mimi nimesikia kwamba mnasema ati huyo Nyoro tumfukuze. Sasa nyinyi mmechelewa, kwa sababu huyo Nyoro, kwani mlikuwa mnafikiri mimi nilikuwa nafanya kazi gani last year? Huyo Nyoro nishamfukuza tayari, ameondoka.
Na tukamchagua sisi wote kumira tathuraku thuraku. Lakini rais wetu vile tulimchagua na vile alikalia kiti, sisi wengine wetu tulichaguliwa kwa hiyo chama ile ya kitambo hapo mbeleni, na tukaingia na yeye tusaidiane. Yeye akarusha sisi nje, sisi wote kule kamati za bunge wote zote akafurusha sisi. Hiyo kiti akaiondoa akaipeana kwa wale watu ya handshake. Rais wetu, tumekuwa tukikuheshimu hata we mwenyewe ukidhulumu sisi, na ndio maana sisi hatujawahi enda pahali popote tunatukana wewe ama kuongea mabaya kuhusu wewe. The only thing we do is to tell you the truth. And therefore, Mr. President, ukisema tusikuulize maswali ya the high cost of living, ati sisi tunasaidiana na wewe kwa hiyo serikali tunafaa tukwambie kwa siri. Rais, tunakuonea wapi kwa siri? Sisi hautusikizi. Wengine wetu hata ukiwa kwa mkutano ukituona unatoroka. How are we going to tell you ile mashida wa Kenya wa Murang'a na wa Kenya yote wanapitia? Uliona ni vyema mshikane na hiyo kitendawili. Na huyo ndio makamu wako wa rais in this second term. So rais, tafadhali beba.